Tuna imani na CCM. CCM kweli kweli, CCM kweli kweli, tuna imani na Samia, tuna imani na Samia, tuna imani na Msigwa, tuna imani na Msigwa. Msigwa kweli kweli, Msigwa kweli, mchungaji kweli. CCM oye! Haya.
Hello hello, mambo vipi mwana Taifa Jipya? Karibu kwenye Taifa Jipya. Hii ni sehemu ambayo tutajadili mambo yetu ya kisiasa na mambo yasiyo ya kisiasa. Kwa hiyo siku ya leo nina furaha sana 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 sana. Unaweza ukajiuliza furaha yangu inatokana na nini? Furaha yangu inatokana na mchungaji Peter Msigwa kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Huyu ni moja kati ya mtu ambaye tulikuwa tunamhitaji sana kwenye Chama cha Mapinduzi na tulishamjaribu kumshawishi ajiunge, hatimaye siku ya leo ameweza kujiunga kwenye Chama cha Mapinduzi. Pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu ambaye pia ndo mwenyekiti wa chama, ambaye amefanya kazi nzuri mpaka amemvutia Peter Msigwa kuweza kujiunga kwenye Chama cha Mapinduzi. Na kwenye vipindi vilivyopita nilielezea kwamba ni kwa nini chama cha Chadema kinastahili hata kufutwa. Kwa hizo sababu zote ameweza kuzielezea Peter Msigwa kwenye mahojiano yake na vyombo vya habari. Aliulizwa kwa nini unajiunga na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ameelezea. Moja, amejiunga na Chama cha Mapinduzi kwa sababu chama cha Chadema kimekuwa kikitoa malalamiko dhidi ya serikali, dhidi ya serikali, lakini akiyatekelezi, akiendi kama jinsi ambavyo kinavyolalamikia. Kwa mfano, walikuwa wanalalamikia katiba mpya, lakini katiba mpya wao katiba yao ndani ya chama bado hawaitekelezi vizuri. Lakini pia wamelalamikia maelekezo, lakini ndani ya chama chao bado wana maelekezo. Lakini pia wamekuwa wakilalamikia miradi na mambo mengine mbalimbali ambayo hata wao ni sehemu ya Tanzania ambao walistahili kuweza kuijenga nchi yetu. Kwa mfano, kama walikuwa wanalalamikia wakulima wengi wapati pembejeo, wakulima wengi wakulima wapati maeneo ya kulima, kilimo duni. Lakini chama cha Chadema kilikuwa kinapataga ruzuku, kwa kilikuwa kina uwezo wa kutumia ruzuku zake kuweza kuanzisha mashamba na kuwa mfano kusema kwamba bwana, ili hii ni nchi yetu na sisi vyama vyote tunataka tutengeneze ajira kwa watu. Kwa hiyo walishindwa namna hiyo. Na hata Lema pia aliwahi kuzungumzia swala la vitunguu, kule vitunguu kwamba vitunguu vinatoroshwa vinaenda nje ya nchi, vinapigwa chapa ya Kenya, vinaenda duniani kwa vinajulikana vinatoka Kenya. Lakini hapo hapo wao kama chama cha upinzani wanaruzuku kwamba walikuwa na uwezo wa kuanzisha kampuni yao au kiwanda cha kuuza vitunguu, wakavichukua ikapigwa made in Tanzania, mwisho wa siku tukaiuza nchi yetu vizuri. Kwa hiyo Msigwa, makofi haya hapa ya kwako Msigwa. Karibu sana Chama cha Mapinduzi. Sisi tunakukubali sana, tunakupenda sana, na kule umefanya uamuzi sahihi wa kuja Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndo chama ambacho hakina kinayemtumikia zaidi ya Mtanzania, tofauti na vyama vingine vina watu ambao vinakuwa vinawatumikia. Umeelewa? Kwenye upande wa utalii, nani Lema bwana alikuwa akizungumzia kwamba serikali haijitambui, ingepushi swala la utalii, vivutio vya utalii, tungepata watalii milioni 10, Watanzania wote wangepata ajira. Ni kweli ulichokiongea, lakini nyinyi kama Chadema, Mheshimiwa Rais hakuwazuia kwamba eti msitangaze utalii, hapana. Hajawahi kuwazuia Chadema msiwe labda na makampuni yenu ya utalii, hapana, hajawahi kuwazuia. Kwa hiyo utakuta kazi ya Chadema ilikuwa ni kuwatia hasira wa Tanzania, lakini si kwa kuwapenda Watanzania. Kwa hiyo Peter Msigwa mchungaji, karibu sana Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tusaidie kushawishawishi na wengine huko waje bwana, waje, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni kizuri na bado tunahitaji kuijenga nchi yetu kwa spidi. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao wako vizuri, watu imara, wenye uwezo wa kufikiri zaidi. Kwa hiyo karibuni sana, washawishi wenzio, hata Mbowe, karibu sana Chama cha Mapinduzi. Njoo jiunge huku tutekeleze, tupige kazi ya kuijenga nchi. Maanake chama chako hicho bwana ni chama ambacho kina ajenda zake tu za kipekee yake, ni vurugu, kinahamasisha watu waandamane kama Kenya. Sasa kuandamana huko bwana si pazuri sana na wala haina afya kuandamana kama hivyo, na hakuna sababu ya kuwasifia Wakenya maandamano yao, kwa sababu umeona athari iliyotokea. Kwa cha msingi sasa hivi tuanze kuijenga nchi. Ukiona kwamba bwana hichi chama takiwa kiwepo, lakini wewe unataka kujenga nchi yako, njoo Chama cha Mapinduzi huku, njoo tukijenge chama chetu, njoo tujenge nchi yetu huku. Hichi hakina bosi, hakina bosi hichi. Hichi chama kina mtu yoyote anaweza kaa yote, ila kwa sasa anatuongoza mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, na anaifanya kazi yake vizuri, na ndio maana sababu ya mchungaji Msigwa kuja kwenye Chama cha Mapinduzi. Na nitumie fursa hii kuwaasa wanachama wa vyama vingine vyote. Chama kizuri zaidi ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo karibu kwenye Chama cha Mapinduzi, ujiunge nasi, ujiunge nasi. Huku kwa vijana tuna umoja wa vijana ambao umoja wa vijana unatengeneza vijana kuja kuwa viongozi wa baadaye. Kwa hiyo ina maana kuna mchakato wa kutengenezana. Huku hatutiani hasira kwamba bwana vipi tuandamane. Huku tunaenda kwa hoja. Hoja yako ni tunaenda kwa hoja. Kwa mwisho wa siku unakuta tunamaliza mambo yetu kwa amani kabisa kabisa kabisa. Mimi hapa ni Elia Samson Samuel bwana, karibu paka kwenye kipindi kipya, lakini leo karibu sana Askofu Mchungaji Msigwa, karibu sana kwenye Chama cha Mapinduzi, tunakupenda sana, na wanachama wengine wa vyama vingine karibuni. Hichi ni chama cha kila mtu na ni chama cha Watanzania. Asante sana.